Wachezaji kwenye maeneo ambayo unahisi baada ya kucheza umeona kuna mapungufu, unaongeza wachezaji ili waweze kukupa kile wanachokitaka, na ukiwatazama wao wana mapungufu sehemu nyingi, lakini wamesajili mchezaji mmoja na kocha. Kwa hiyo maanake kwa hesabu ndogo kwamba wanatuambia kwamba sisi au wao tatizo lao lilikuwa ni upande wa mwalimu na upande wa ushambuliaji, wakati mimi naamini kwenye ushambuliaji sio na magoli mengi tu, si ndio? Na mwalimu huyo huyo alikuwepo yule Juma, sio? Sasa kwenda kule manake kwangu mimi tafsiri yake, kwa sababu ni siku chache, ni kama mtu ambaye amewahi kuwa na msongo wa mawazo anapokaa sehemu fulani, sasa na kuamua kwenda kubadilisha upepo, kubadilisha mazingira yaweze kutengeneza saikolojia mpya na kugeni nguvu mpya. Hiyo ndo tafsiri yangu mimi, lakini ukiniambia kule ameenda kutrain kama kutrain, mimi binafsi nakataa. Ndio maana watu wengi wakaenda mbali zaidi wakasema bwana labda wameenda kuzurura. Si umenielewa? Na ndio hata mimi nilivyoona tu wameenda kule, unajua mimi sina iPhone, umeelewa? Nijaribu kuongea nao mmoja mmoja, wapo waliokubali, lakini niliongea na Ahmed nikamwambia na hakikisha ukirudi huko na kutumia hii hela yangu uninunulie simu. Sasa kuna zile iPhone za Dubai, si ndio? Kwa mimi nataka kule niletee macho matatu. Sasa bado ndo tupo katika maelewano ya mwisho, sababu hapa yeye ananitajia bei hii, nikiingia mtandaoni nakuta bei tofauti. Ndo tupo hapa. Kwa hiyo nitampigia hata nyie kabla ya nani hapa, nitampigia ili muone kwamba kitu kikoje. Nitampigia hapa tu nijaribu tumalize safari ino bana, napata au sipati hiyo simu ya iPhone zile za Dubai ndo nazozitaka.
Sawa. Dubai wanasema pamenoga. Kocha umwambie kitu na Kibu Denis. Jana amempa zawadi, anaonekana ni mchezaji ambaye anavutiwa, kocha amevutiwa naye kuliko mchezaji yote ndani ya Simba. Una comment yote?
Kuna wachezaji wazuri mazoezini na kuna wachezaji wa mechi. Kwa huyo unayemsema kasifiwa, basi itakuwa mazoezini. Kwenye mazoezi kaka, hata mimi ukinipeleka unaweza kusema huyu tumsajili leo. Lakini mechi kama mechi na atmosphere yake, si umeelewa, ina approach yake. Mchezaji atakiwa aingie pale akitambua kwamba naenda kupigania watu wengi nyuma yangu wanaonizunguka, kuanzia familia mpaka watu ambao wanapenda hiyo club. Lakini mazoezini hamna pressure yoyote, unacheza wewe na wenzio uliowazoea. Kwenye mechi unacheza na watu ambao hujawazoea, si umeelewa? Lakini vile vile ukifanya mistake unaadhibiwa. Kwenye mazoezi ukifanya mistake unasimamisha mpira, mnaelekezwa. Kwa hapo lazima waonekane wako vizuri. Na haya ndo madhara ya kusajili mchezaji kwa kuangalia mechi moja au mazoezi kidogo umemsajili. Mchezaji anatakiwa awekewe kipimo kikubwa ili uweze kumjua anabahatisha au habahatishi. Si umeelewa? Hebu anaona na nani? Nikajua ndo Medi Medi anapiga.
Akajua ndo simu kutoka Dubai.
Kwa sababu huwa anatumia sana WhatsApp. Ngoja. Kwa nijaribu kumtafuta. Tuone. Bahati mbaya sasa hapatikani.
Salio au hapatikani.
Ngoja na salia sasa, hii si ni WhatsApp. Hii ni WhatsApp. Ngoja nijaribu tena.
Bwana Jimmy anamtafuta Ahmed hapa, msemaji wa Simba ambaye yuko kule nchini Dubai, anataka kumwagiza simu. Kwa hiyo anasema walikuwa kwenye maelewano kwamba ni kiasi gani ama ni vipi.
Ngoja. Mimi nachotaka ni nini? Kwa sababu hela kama hela kumtumia sio issue. No, nani.
Yes,
Hatujamaliza.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Wewe John Bocco, subiri kwanza, subiri John Bocco, subiri.
Kaka vipi?
Shwari, niambie.
Bana, watu
Naona mitandaoni kumechafuka.
Bwana, sasa unajua hapa kuna mtu nilikuwa najaribu kuzungumza naye. Kwa namwambia bwana, nimekuagiza iPhone huko, mkirudi uje nayo macho matatu, nataka zile za Dubai.
Hela yangu utayarishe tu bwana, nitakubebea bwana.
Ila sasa usinipige sasa kwa sababu hizo simu bei zake si zipo mitandaoni huku, zipo tu nyingi zinafahamika.
Huku ni dola 800, dola 800 tu, dola 800 tu.
Dola mia, hiyo ni 13 au ngapi hiyo? 12 au 13?
13 Pro Max, 13 Pro Max.
13 Pro Max eh?
Basi haina shida bwana, wewe si wangu. Na oya.
Kwani wenzio pia si wapo Dubai, waagize mpaka mtuagize sisi bwana.
Sasa wewe si ndo mtani wangu. Wewe ndo mtani wangu, ukinizika umenizika wewe mtani wangu. Kama unaamua kula hela yangu sawa, lakini mimi nimekuagiza wewe kwa sababu najua ni kitu ambacho kitakuja.
Kaka yako pia Kindoki yupo Dubai, kaka yako yuko Dubai pia.
Eh bwana, poa bwana, nasikia Kibu huko ndo man of the match huko.
Kila mchezaji Simba na kiwango, muda tu ulikuwa hujafika.
Umeona bwana?
Mchezaji Simba na kiwango, muda ulikuwa hujafika.
Hayo ndo maneno yake, anaongea tu kwa sababu yupo huko, umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba nimemwagiza simu na kama ulivyomsikia kwamba ni dola 800, umeelewa eh? Tatizo lilikuwa hapa tujajua bei gani. Kwa hiyo mimi nikimaliza hapa nakwenda kumtumia hela, kwa hiyo na uhakika wakirudi basi nitaenda kuipata simu yangu. Kanambia hapa 13 Pro, macho matatu yale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizo ndo fursa. Kama mwenzio akienda sehemu anapata nafasi ya kwenda kutembelea maduka mbalimbali, unamwagiza anaweza kuteli. Kinachotakiwa ni uaminifu. Tena hii kama ataifanya vizuri, naweza nikamshauri ndio iwe kazi yake. Yaani anapoenda huko, kila atakapoenda huko unaangalia kule kuna nini, unamwagiza na kuletea. Lakini kwamba hayo mengine ndo kama ulivyomsikia.
Jimmy, Yanga wana kocha Nasreddine Nabi. Simba wamebadilisha makocha takriban watano, wakati Yanga wamebaki na Nabi. Azam alikadhalika makocha wanne, Yanga wamebaki na Nabi. Amekuja Robertinho, anaambiwa tumeambiwa kocha wa makombe. Utambulisho wake ulitambulishwa pale, ingawa kuna jina pale mmepaita pale sehemu alipotambulishwa, mimi sijui ni jina gani. Lakini binafsi unamzungumziaje kocha wa makombe Robertinho?
Kwanza usajili siku zote ni gambo. Unaweza ukaleta mchezaji mzuri akachemka, unaweza ukaleta kocha mzuri akachemka. Kule alipotoka huyo kocha ana CV nzuri, sawa, lakini shida kwenye timu aliyokuja, ameikuta ipo katikati ya msimu, ameikuta haina mwendelezo mzuri, ameikuta haina wachezaji wazuri, imesajili mchezaji mmoja. Kwa yeye kuna watu wengi nyuma yao wanatamani kuona atafanya mambo makubwa, lakini kiuhalisia hatofanya mambo makubwa kama ambavyo watu wanatamani. Ningeshauri kwa ujio wake, ili wakitaka wafaidi, wamuache msimu uishe, litakaotokea na litokee, wasimpe objectives kubwa, umeelewa, eti kwamba labda wawape sijui nini awafikishe wapi, hiyo wasije wakafanya hayo makosa. Wasimtie pressure, wasubiri msimu ujao ndio sasa wampe wanachokihitaji, wampe hela pia asajili wachezaji wazuri, kwa sababu hata sisi Nabi alivyokuja haikuwa kwa mara moja tu, umeelewa? Ilihitajika muda ili tuweze kupata hiki tunachokipata sasa hivi. Alikuwa nafasi ya pili, shika nafasi ya kwanza, na safari anaenda kushika nafasi ya kwanza, lakini kule kwenye lile kombe ambalo hata mama yetu Mama Karume ametamani kuona tunafika mbali na ikiwezekana hata kulibeba na kombe lenyewe la shirikisho. Basi si tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia lolote linaweza likatokea. Litatokea kwa kupitia nani? Kwa kupitia mwalimu mzuri kama Nabi, kwa kupitia wachezaji wazuri. Sasa wale kule, kwa sababu hata namna ambavyo wanafanya maandalizi yao ni kama vile sijui hawaelewi misingi ya hivi vitu vinaendaje. Mpaka kuna muda nikasema labda huenda akawa kwa sababu Barbara kama hayupo hivi. Sasa kuna mambo fulani yanaenda vice versa, la nyuma linaenda mbele, mbele linaenda nyuma. Hivyo kwa mfano wangebaki hapa Dar es Salaam wangepungukiwa na nini? Afu ile hela walioendea kule wangefanyia usajili. Sababu ni gharama, sio? Ile hela ya kule hapa sinafanya usajili ile. Inaleta hata mchezaji mmoja mzuri ambaye anakuja kuwasaidia hasa kwenye nafasi labda ya ulinzi, au unatafuta kiungo, unatafuta mshambuliaji kule juu kwa kusaidizana na wale waliokuwepo. Maisha yaendelee kwa sababu tayari yule mmoja mgonjwa. Umeelewa? Kwa sasa hivi hizi ni hesabu tu ndogo ndogo ambazo wewe kama unaamua kuzifanyia kazi zinakuja zinakutoa kimaisha. Ila sasa ukijifanya mimi naenda hivi, sisi tulikaa Victown pale, walimaliza maneno yote. Wamejifungia ndani, hawatoki. Watu walikariri kwamba ukitaka kufanya pre-season lazima uende nje. Sio kweli. Nje tunafata vifaa, tunafata match competition, umeelewa?
Lakini kama unabaki ndani na una vifaa vilivyokuwepo nje, unakosa nini? Match competition, unaagiza timu zinakuja, unacheza nazo. Kwa hiyo inakuwa kama upo nje lakini upo ndani. Kwanza una train kwenye mazingira ambayo utayazoea, ndio unakuja kuchezea mechi zako nyingi hapa. Leo Yanga inafanya vizuri ni kwa sababu hiyo. Sio kwamba sisi hela kwenda nje hatuna, tunayo. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, unaweza ukaenda watu wakakuagiza simu.
Umeambiwa wana hela usajili, lakini inasemekana kwamba wameshamalizana na Mundele Makusu, mchezaji wa Motema Pembe ambaye aliwahi kucheza Mamelodi na timu nyingine. Ni mmoja wa washambuliaji hatari sana. Unazungumziaje kama Simba atafanikiwa kupata saini yake, patakuwa patoshi kwenye eneo la ufungaji?
Makusu, Mark Juan Mundele Makusu. Huyu ni mchezaji ambaye Watanzania wamemtambua kwa mara ya kwanza akiwa AS Vita. Ndio akajua mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye wakati anakuja kucheza na Simba hapa, sawa, alikuwa anatamani acheze Yanga. Yanga imeseti standard nzuri sana kwenye nchi ya Kongo, kiasi kwamba wachezaji wengi wa Kongo wanatamani, wanaamini Tanzania timu iliyokuwepo ni Yanga. Basi ndio maana Yanga ina matawi ya wanachama ya mashabiki kule Kongo. Unaelewa? Mimi hapa mimi ni mwanachama tu kawaida, lakini hapa nina wachezaji wenye asili hiyo wengi wana hata sihusiki. Kwa hiyo wanawaambia bana, mimi sihusiki, anahusika fulani. Unaelewa? Ni kwa sababu ya sisi tumejipambanua kwamba ni timu ambayo tumebeba ile taswira ya Uafrika. Pepe Kalle anatokea wapi? Kongo. Aliimba Yanga enzi hizo. Kwa watoto hao wanakuwa kina Juan Makusu, akina Mayele nani, wanaisikia ile nyimbo ya Pepe Kalle. Kwa wanaamini Tanzania timu iliyokuwepo ni Yanga mpaka ameimba Pepe Kalle. Unajua Pepe Kalle ndo Diamond ujue sasa hivi. Pepe Kalle yule unamjua wewe. Umeelewa? Kwa hiyo sasa maana yake wale walikuwa wanaelewa akiimba Pepe Kalle ameimba kweli na kweli hii timu ipo, wameifuatilia kweli timu yenyewe mashine. Leo akina Mayele wanafunga, wanafanya maendeleo makubwa kwenye nchi zao. Mayele leo anakuwa mchezaji bora, anachaguliwa kwenye timu za taifa huko na nini. Iko kitu wachezaji wengine wanaona. Sasa leo Makusu anamuona Mayele kaja akafanikiwa, yeye anatamani kwenda timu nyingine. Kwa hiyo ni story. Makusu namjua mimi hawezi kwenda Dubai kusema. Hawezi. Kaka, nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Panya atakaa nyumba ambayo ina chakula, atachimba mashimo, atakula nguo. Si umeelewa? Sasa watu wataenda kweli kwenye sehemu yenye njaa?
Siku wamesema wao wanasema wako kimya, wakianza kushusha vyuma kwa siku tatu zilizobaki msikimbizane.
Hamna, hamna mchezaji yote atakayosajili kuanzia sasa. Hamna, hawana hela.
Jimmy, maneno hayo.
Safari yenyewe hiyo ya Dubenga hii. Wameenda kama begi. Unajua begi alilipii, linakaguliwa lakini alilipii chochote. Umeelewa? Begi lina receipt lakini begi ukiuliza limetoa shilingi ngapi kwenye safari, hajachangia chochote, akiwa anasafiri, anapanda ndege, anapanda nini, ndio wenzetu walivyoenda. Yaani mtu tu kaamua bwana, nendeni mkapunguze mawazo. Isingekuwa huyo mtu asingeenda Dubenga. Maana wale wameenda kama begi kule.
Wanacheza na CSKA Moscow.
Yaani kama mzigo. Mzigo wenyewe una nafuu, unasafirishwa, sasa hivi unalipiwa kwa kilo. Si umeelewa? Sasa wewe begi ndio uje usajili mchezaji kama yule. Hawawezi. Kwa msimu huu pale wamemaliza, wameumaliza muda.
Kuona kabisa hapa ndo mwisho.
Yaani pale, na ndio maana unaona kocha anamuona Kibudenga. Unajua da, si wenyewe tushai kupitia ya mambo ujue. Zamani tulipitiaga yani, unaitoa mchezaji, unacheza naye, unamwangalia sasa, hii mashine hii. Lakini moyoni unajua kabisa da, hapana. Acha tukomae naye. Kwa hiyo nao sasa hivi ukisikia wanamtaja babu yule Saido kwamba hii mashine. Kwetu alikuwa anamuona babu, kwao mashine. Kibudenga yeye unaambiwa ndio mchezaji bora. Sasa wewe ukijiuliza unaona kabisa da, wapo kwenye daraja gani? Mimi nikikupangia list ya na list ya Young Africans foreigner players ambao nikiwaweka wanacheza mashindano yoyote. Alafu nina local players nikiwaweka list yao first 11 yao, uko tunaweza tukacheza Chamazi, Tunaweza tukacheza hapa Uhuru, tunaweza tukacheza kwa Mkapa timu tatu kwa siku hii, na uhakika zote tukapata matokeo. Yaani tucheze shirikisho, ligi na FA. Ni very simple.